Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Pembeni yangu hapa niko na mchambuzi wa soka Nasri Khalfan. Tutakwenda kuzungumza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Bertha Mswaga, nyuma ya kamera ipo hapo Alex Cyprian. Nasri, habari yako?
Salama, alhamdulillah. Vipi nawe?
Salama bwana, mimi ndio mara yangu ya kwanza napata nafasi ya kukuhoji nikiwa na PMTV. Nimefurahi sana kaka.
Nimefurahi na mimi pia.
Nakufuatilia, naweza kusema ni nani mtu ambaye unamfuatilia sana ili upate madini tunamuhitaji? Au acha ikae tu mtu nakufuatilia.
Yeah.
Sawa, Nasri, tuzungumze michezo. Tuanze na michuano hii ya Mapinduzi. Ipi nafasi ya fainali kwenye michuano hii ya Mapinduzi kati ya Simba na Yanga? Uwezekano wa kukutana timu hizi mbili unaziona?
Yeah, inawezekana. Ukiangalia hata squad ambazo wamepeleka, sio kwamba wamepeleka timu za reserve, wamepeleka wachezaji kweli kweli. Tumeona jana Simba, Mpanzu yupo, Kante yupo, Rushine yupo, Yanga pia hivyo hivyo. Mechi ya kwanza tunaona kwenye first 11 Pacome, Max, Ekua. Kwa hiyo timu zote mbili zimedhamiria. Azam pia hivyo hivyo, Singida. Nafikiri timu za Zanzibar inakuwa ni kama surprise package. Tournament za mwisho kufanya kabla hilo pita ambazo ilijumuisha national team, Mlandege walichukua, sio? Na walikuwa hawatizamiwi. Kwa hiyo of course Simba na Yanga, Azam, Singida zikifika fainali haishangazi kutokana na uzito wa squad ambazo wamepeleka kule.
Lakini tathmini yako ni ipi kwenye mchezo huu wa nusu fainali kati ya Simba dhidi ya Azam FC?
Mechi ngumu, lakini nafikiri kwa nilivyoangalia Simba kwenye mechi mbili, inawezekana Azam akawa na advantage kidogo. Naona Azam tayari wameshakaa na kocha wao muda mrefu, wachezaji wamecheza kwenye pattern zile zile muda mrefu, kwa hiyo wao kitimu wana hiyo advantage ya kuwa na kocha kwa muda mrefu, wamecheza kwenye pattern hizo hizo toka ligi inaanza, tofauti na Simba. Simba wamebadilisha sana makocha, kwa hiyo hata mifumo imekuwa inabadilika badilika sana.
Ni kweli.
Nafikiri kwa hizi mechi hii mechi kwa Simba itakuwa ni zaidi kutegemea quality zaidi ya wachezaji kushinda maelekezo ya coach wao.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo umemtazama Steve Barker, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, falsafa anayoitumia inaendana na klabu ya Simba?
Yeah, na of course mimi kwa kiasi fulani nimevutiwa na jinsi ambavyo anaiset timu yake na hususan kwenye eneo la kiungo. Kipindi cha Pantev nilikuwa naona eneo la kiungo ndio ambalo lilikuwa linawaangusha sana Simba. Yeye alikuwa haamini juu ya kuwa na kiungo mzuiaji halisia. Saa nyingine alikuwa anaenda labda na namba 10 watupu AHOUA na Mutale kama namba 8 wawili. Then namba 6 mara nyingi alikuwa anaanza na Kamara. Kamara naye anarudi kabisa nyuma kwenye safu ya ulinzi kutengeneza back three. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inawapa ugumu Simba kuwa na mtu mzuiaji ambaye mwenye uwezo mzuri wa kuzuia katikati ya uwanja. Steve Barker umeona hata mechi yake ya kwanza alianza na Kamara pamoja na yule namba 6 ambaye ametoka Coastal Union, Semfuko.
Semfuko.
Semfuko kazi yake ilikuwa ni kuzuia zaidi, Kamara ilikuwa ni kuchezesha zaidi. Kwa hiyo bila mpira Semfuko anawajibika zaidi ya Kamara. Kwa hiyo unaona hiyo balance. Kwa hiyo at least huyu kocha naona timu inakuwa solid bila ya mpira kulinganisha na kipindi ambacho alikuwa Pantev.
Sawa, nilikuwa Zanzibar kule, nimetazama mechi hizi za Simba kwenye hii michuano ya Mapinduzi. Nasri, comment ambazo nimezipata ni kwamba Simba, watu wanasema kwamba Simba endapo akacheza hivi ambavyo amecheza akikutana na Azam, pengine ana asilimia kubwa sana ya kupoteza mchezo. Unahisi Simba ni yupo kwenye mapungufu ya namna gani kwenye kikosi chake?
Nafikiri mapungufu sio kwamba wana mapungufu kwa kiasi hicho ama sio kwamba amekamilika kwa kiasi hicho. Unajua coach ndo kwanza akacheza mechi mbili na hizi mechi ndo itakuwa zinamuonyesha sehemu gani ambayo inapelea, sehemu gani ambayo ni nzuri, wapi aboreshe zaidi, wapi abadilishe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kimpira. Yaani ulikuwa hutegemei kwamba mechi ya kwanza ya Barker na kila kitu tactical kiwa kimekamilika. Nafikiri kiasi fulani bila mpira ma fullback wanawahi sana kupanda, kwa hiyo Pembeni kunakuwa kupo wazi kiasi fulani. Katikati naamini ni pagumu kupitika, sio kwamba utaenda tu kupasua kirahisi. Azam kwa jinsi ambavyo wanacheza inaonekana ni timu ambayo inaanzia kati alafu inakuja pembeni. Katikati wapo kina Akaminko na nini, wachezaji ambao wanajiweza. Then wakishamiliki hapo manake mipira inasambazwa pembeni mwa uwanja huko kwa kina Zidane na vitu kama hivyo. Na hata ukiangalia mechi ya mwisho hizi timu kukutana ni vile vile, yani tena magoli yote mawili pattern ni zile zile. Kulikuwa kuna control kidogo katikati ya uwanja kina Akaminko na Faisal, then mipira inaenda pembezoni mwa uwanja kwa Sadun na kina Nado na vitu kama hivyo, ndio magoli yalivyokuwa yanatokea. Kwa hiyo Azam wanavyocheza huwa wanaanzia katikati then wanatoboa pembezoni mwa uwanja. Kwa hiyo sehemu ambazo Simba anatakiwa kuwa makini ni hiyo. Azam watakuvuta ndani, ukiingia sana ndani wanaenda pembezoni mwa uwanja, wanatumia sana wachezaji wao wa pembeni kutengeneza nafasi. Kwa hiyo tactical nafikiri hilo ndio Simba ambalo anatakiwa kujiandaa nalo sana. Wakati Azam wanakuvuta ndani, ukibaki wazi wide, wanatumia hizo space za pembeni kutengeneza labda back pass na cross ili kuweza kuattack. Na of course Kitambala yule ni mkubwa na ana nguvu, kwa hiyo na muda wote atawa keep busy ma center back wako, kwa hiyo hawatakuwa na uwepesi wa kukava hizo wide area. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa fullback wa Simba kuwa na nidhamu ya kujilinda, hususan ku hold positions zao. Kwa nafikiri ni hilo ndio muhimu zaidi kwa Simba la kuwa nalo makini kwa Azam.
Turejee kwenye nyakati hizi za usajili. Nimeona Young Africans wamemsajili Marouf Tchakei kutoka kule Singida, Damaro, lakini pia wamemsajili Emmanuel Mwanengo. Kwa namna ambavyo umewatazama wachezaji hawa, Nasri Khalfan umewatazama wakiwa kwenye vilabu vyao huko kabla ya kujiunga na Young Africans, unadhani kipi hasa wanakwenda kukiongeza ndani ya klabu?
Nafikiri Yanga wanataka kuokoa msimu wao. Kialama amevuna alama nzuri hata kwenye Champions League huko na vitu kama hivyo, lakini wachezaji wao wengi waliowasajili kwenye ile dirisha kubwa lililopita hawajafika kwenye malengo ambayo wao walikuwa wanaamini. Kwa hiyo nini wafanye? Wameamua kusajili wachezaji wengi tayari ambao wanawajua, washawaona kwenye hii ligi. Wengine wamekuwa na performance nzuri, wengine currently performance zao hazijawa nzuri. Mfano Tchakei two last season hakuwa na performance nzuri. Nafikiri watakuwa wamemsajili kwa labda misimu mitatu kurudi nyuma, lakini msimu huu na msimu uliopita hajawa kwenye ile performance yake. Msimu uliopita Singida kiungo ambaye alikuwa ameikamata kabisa timu ni Arthur Bada, na msimu huu ameingia Chama. Kwa hiyo Marouf Tchakei hakuwa kwenye ile performance yake. Sasa inawezekana Yanga wanajua nini wakifanya kwa Tchakei akarudi Tchakei yule. Of course kuna kipindi aliwahi kutuonyesha performance bora, lakini kwa huu msimu mmoja na nusu kurudi nyuma hajawa Tchakei yule huyo. Ni hivyo hivyo pia kwa Kamara, sio? Mohamed Kamara last season alikuwa na performance nzuri sana. Kwa yeye Chuku pamoja na Arthur Bada. Ana nguvu, ana uwezo wa kufika maeneo mengi uwanjani, kuna ufundi anao, lakini toka kuja kwa Gamondi naye ni hivyo hivyo, ghafla namba ikapotea kwake. Kwa hiyo Yanga pia atakuwa wamemsajili kutokana na kile ambacho alikifanya last season. Wanajua kwamba labda wanachokiona ni kwamba hicho ambacho watu huwa wanasema kwamba performance ni kitu tu cha kupita na kuja, lakini daraja huwa ni lile lile. Kwa hiyo inawezekana wamewasajili wachezaji kutokana na madaraja yao ambayo wanayakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, lakini kwa kupima performance zao msimu huu na msimu uliopita kidogo hazikuwa kwenye hiyo level.
Tunaweza tukasema kwamba usajili wa Musa Bala Conte, Lassine Kouma, Doumbia umefeli kwa kiasi kikubwa, ndio maana kuna maongezeko ya wachezaji wengine.
Nafikiri mpaka hivi sasa hawajafika kwenye matarajio. Kutumia neno kufail manake ni unahitimisha kabisa, unajua. Leo hii ukisema umefeli alafu hao wachezaji labda nusu ya msimu akija akifanya vizuri utakuja kuulizwa ulisema amefeli. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hawajafika kwenye hayo matarajio. Labda wakati watakuja kutolewa ama kikija kitokea chengine hapo nitakuja kuzungumza, lakini kama bado watakuwa na Young Africans watakuwa bado na nafasi ya wao kubadilisha haya mazungumzo ama kubadilisha hii hali ambayo inaonekana hivi sasa. Kwa hivi sasa inaonekana kwa kiasi kikubwa amefeli. Kwa mfano Conte sio chini ya kocha mmoja, chini ya Folz na chini ya Pedro hivi sasa nafasi haipati. Na Hawa makocha wote sio kwamba wamekuja pale wakatumia kiungo mmoja. Chini ya Folz alikuwa anamwamini zaidi Aziz, kaja Pedro anamwamini zaidi Duke Abuya. Yeye hata nafasi ya kuingia inakuwa ngumu kwake. Kwa hiyo makocha wawili mfululizo nafasi haidondoki kwake. Wameaminiwa viungo wawili, lakini yeye bado nafasi haijadondoka kwake, inawezekana kuna kitu hakipo sawa. Na kwa Kouma pia hivyo hivyo. Na bahati nzuri waliokuwa nayo wachezaji wapya wa Yanga, na ni kitu ambacho kinaleta ugumu kuwatetea. Yanga hii sio kama ya msimu uliopita. Msimu uliopita hizo nafasi zilikuwa zimekamatwa na watu kweli kweli. Kwa hiyo mchezaji hata akikosa nafasi unaelewa.
Unaelewa.
Yes, kwa mfano Conte angekuwa anakosa nafasi kwa Khalid Aucho, yani wala hakuna mtu ambaye angeona ajabu. Kouma angekuwa anakosa nafasi kwa Aziz Ki, hakuna mtu anaona ajabu. Lakini season hizo nafasi hazijakamatwa, yani kama mchezaji unaonyesha kweli unapata hiyo nafasi. Kwa hiyo ni juu yao kurekebisha hichi kinachoonekana mpaka hivi sasa kuwa wamefeli.
Inasemwa kwamba Chama pengine akarejea ndani ya wekundu wa Msimbazi, na endapo atarejea itakuwa ni mara ya tatu kurejea ndani ya wekundu wa Msimbazi. Urejeo wa Chama, kipi hasa inakwenda kubadilika ndani ya kikosi cha Simba?
Kwa Chama ni mtengenezaji mzuri. Simba naona hawana kiungo wa namna ya Chama. Kiungo ambaye anaweza akamfanya striker kila akifanya movement akamwekea mpira kwenye njia. Wanakosa aina huyo ya kiungo. Viungo wao wengi ni wapigaji ama wanapenda sana kukaa na mpira mguuni. Unaona Mpanzu akiwa na mpira mguuni mpaka aonyeshe zile mbwembwe zake, take defender wa kwanza, pili, wa tatu. Mutale pia ni hivyo hivyo, anapenda sana kukaa na mpira mguuni, lakini hawana ule kiungo ambaye akiwa na mpira anafikiria zaidi kumtengenezea mazingira mshambuliaji wakati kuwa kwenye maeneo ya kufunga. Chama ana hiyo silaha nzuri sana. Kwa hiyo inawezekana Simba akawa amekaa hapa wakawa wanajua Chama hayupo labda kwenye hilo daraja ambalo aliwahi kuwepo, umri kidogo umeenda, lakini labda ni katikati ya msimu, unajua kuna baadhi ya wachezaji huwezi ukawapata huko nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mipango ya muda mfupi waende na mtu ambaye tayari wanajua nini ambacho anaweza akawapa, then kwa mipango ya muda mrefu zaidi wakaja kutafuta mchezaji mwingine. Kwa hiyo inawezekana labda ni mipango ya muda mfupi zaidi kuja kuwashikiza katika hii nusu ya msimu ambayo imebaki.
Sawa Nasri, la mwisho tumalizie, unadhani nani hasa anapaswa kumpisha Clatous Chota Chama ndani ya kikosi?
Nasikia kuna rumors za Ahoua kutaka kuuzwa. Kama Ahoua anauzwa basi itakuwa watapishana wachezaji wawili, lakini kama Ahoua anaendelea kuwepo, sidhani kama kuna nafasi ya Ahoua Simba ni kumwacha free. Na sijajua pia Neo pia kimkataba mazingira yake hapo vipi, lakini kama mimi anytime ukiniambia nifanye exchange ya Neo Maema na Chama nafanya. Kwa hiyo kama kuna urahisi wa kumtoa Neo Maema na kumuingiza Chama, Simba afanye hivyo haraka sana.
Kama kuna nafasi ya Ahoua na Chama, wewe binafsi Ahoua.
Nitabaki na Ahoua ya kwa advantage ya umri, na ni mchezaji ambaye unaweza kufanya biashara. Namba zake anazokupa zinajitangaza. Last season alikuwa top scorer, sio? Na ana baadhi ya assist na umri wake bado, na umri bado upo upande wake. Kwa hiyo atakunufaisha, lakini wachezaji wa kimagharibi hawakuwa kufanya biashara faster. Kwa hiyo tofauti na Chama, Chama tayari umri umeenda, atakupa performance nzuri, lakini hawezi kupa biashara, na hiyo performance tayari umri kidogo umeenda, kwa hiyo hayupo tena kama alivyokuwa. Kwa hiyo siwezi kubadilisha Ahoua na Chama, nitabaki na Ahoua.
Na Ahoua.
Yeah.
Hivi Nasri, ukaekewa Miquissone alafu ukaekewa na Chama, ukaambiwa kati ya hawa chagua chaguo moja ili uweze kumsajili Simba.
Kwa saizi sasa bahati mbaya Miquissone simuoni huko alipo, lakini naona kaipa ubingwa, naona watu wanasema huko alipoenda amerudi.
Kaipa timu ubingwa.
Simba inahitaji mchezaji wa aina ya Chama zaidi ya Miquissone. Wanahitaji mtengenezaji zaidi, hawana kiungo wa namna hiyo. Kama nilivyokuambia mwanzo, viungo wao wengi wanafikiria zaidi chenga ama kupiga mashuti, lakini hawana kiungo ambaye anaweza akafikiria kama creator akatengeneza zaidi nafasi. Kwa hiyo ukileta Miquissone ni mchezaji mzuri, na kama amerudisha performance yake, ukija unajua nini ambacho anaweza kufanya, dribbling zake, atafunga magoli. Lakini nafikiri wachezaji wa namna hiyo Simba tayari wanao, wanahitaji zaidi Yes, creator, na Chama ni creator mzuri kuliko Miquissone.
Creator. Sawa sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, nimefurahi sana, asante sana.
Shukran na wewe.
Naam, bila shaka umeweza kumsikia hapo Nasri Khalfan namna ambavyo amezungumza vizuri kabisa. Mimi sijui mambo yatakwenda kuwaje kule visiwani Zanzibar na wala sifahamu mambo yatakwenda kumalizikaje. Ulikuwa nami Dada B, nyuma ya kamera ipo hapo Alex Cyprian.